Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la kusudi, na tayari tumeshafanya zaidi ya video 15 nafikiri 16 17 hapo. Kwa hiyo ninakushauri kama ukufuatilia ufanye hivyo, kwa sababu tumeshapiga hatua na unaweza ushindwe kupata kama ukianzia hapa. Na kwenye madarasa yaliyopita tuliangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na tuliangalia mambo 8 tayari tumeshayaangalia. Na jambo la 8 tulisema maisha halisi yanaanza pale ambapo kusudi lako lipo. I mean, pale ambapo utagundua kusudi na kuanza kuliishi. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi na kuanza kuliishi, na au utagundua kile ambacho uko tayari kuyatoa maisha yako kwa ajili ya hicho. Kama kuna kitu hakiwezi kukudrive kuacha usingizi, kama kuna kitu hakiwezi kukudrive kuacha dhambi, kama kuna kitu hakiwezi kukudrive kuacha chakula kwa ajili ya hicho, ujue bado hujaanza kuishi. Wale wote ambao wameanza kuishi, ndani yao kuna vitu vinawadrive kufanya. Kuna kitu kina kudrive kuamka wakati wengine wamelala. Kuna kitu kina kudrive kutolala wakati wengine wanalala. Kuna kitu kina kudrive kuacha chakula wakati wengine wanachakula. Kuna kitu kina kudrive kuacha party wakati wengine wanapati. Kuna kitu kina kudrive kujizuia mambo fulani, kuacha marafiki fulani wakati wengine. Hicho kitu kinaitwa kusudi. Lazima ukishalijua kusudi, kuna namna kusudi litakufanya kuwa tayari kulipa gharama. Kwa hiyo ni muhimu sana kulijua kusudi, kwa sababu utaanza kuishi pale ambapo utalijua kusudi. Utaanza kuishi pale ambapo utalijua kusudi. Jambo la 9 ambalo nataka tuliangalie kwa sehemu labda kwenye video hii, muda uliozaliwa. Jambo la 9, yes. Jambo la 9, muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi lako. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana connection na kusudi lako. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa. Kuna watu wanadharau mahali walikozaliwa, wanakosea. Kuna namna Mungu aligundua, aliona kwamba kuna ingredients ambazo utazipata kutokea kwenye familia uliopitia, kutokea kwenye mahali ulipozaliwa na kutokea kwenye muda uliozaliwa, ili uweze kuliishi kusudi lako. Kwa sababu Mungu angeweza kufanya mimi nikazaliwa miaka 200 iliyopita, ingewezekana kabisa. Mungu angeweza kufanya nikazaliwa miaka 500 iliyopita, inawezekana kabisa. Mungu angeweza kufanya nikasubiri kuzaliwa miaka 20 inayofuata, inawezekana kabisa. Lakini kwa nini Mungu ameruhusu nizaliwe sasa hivi? Kwa sababu muda niliozaliwa na mahali nilipozaliwa. Mungu angeweza kuruhusu nikazaliwa Marekani, inawezekana. Angeweza kusababisha nikazaliwa India, nikazaliwa nchi nyingine. Kwa nini ameruhusu nizaliwe Tanzania, mahali nilipozaliwa na muda niliozaliwa? Ni kwa sababu kuna connection na kile ambacho nimebeba. Kuna watu wanasema yani ni bora ningezaliwa mtu fulani au kiumbe fulani Ulaya kuliko kuzaliwa hapa nilipozaliwa. Huyu mtu hajui kusudi. Muda uliozaliwa, hata kama umezaliwa na eneo uliozaliwa, hata kama umezaliwa kwenye mazingira mabovu mabaya, bado kuna muunganiko na kusudi. Inawezekana yale mazingira yanapika kitu fulani. Unajua, kwa mfano, kusudi la mtu linamhitaji, kuna namna linamtaka uvumilivu fulani. Sasa uvumilivu sio kitu utakuwa imparted, unawekewa mikono, unaombewa. Uvumilivu ni kitu pia, hata ukiombewa uvumilivu, lazima uvumilivu uwe tested. Kwa maana yake kuna mazingira utapitia, alafu yale mazingira ukipitia utavumilia, alafu ndipo lile tunda la uvumilivu litatokea. Kwa hiyo kuna watu ambao makusudi yetu yamebeba vitu fulani. Kwa hiyo kuna characters ambazo lazima zitengenezwe, kwa sababu tabia, character sio gift, tabia sio zawadi, sio kipaji. Kipaji cha tabia. Tabia ni kitu ambacho kinazalishwa. Kipawa ni kitu ambacho unaweza kuwa imparted. Yaani mtu anaweza tu akakuwekea mkono, baada ya hapo Ndani yako kukazaliwa kipawa fulani. Ndio maana Paulo anasema ukichochea kile ambacho kipawa kile ambacho ulikipata, karama zile kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo unaweza ukawekewa mikono ndani yako kipawa kikaanza kufanya kazi, labda cha kuona, cha unabii na vitu vya aina hiyo. Unaweza ukafanya hivyo, lakini huwezi kuwekewa mikono tu alafu tabia ikazaliwa, tunda likazaliwa. Inawezekana kama kuna spirit ambayo inakufanya uwe na tabia fulani mbaya, ile spirit ikaondoka ukaanza kuwa na tabia nzuri. Kwa namna hiyo inawezekana. Lakini tabia ni kitu ambacho kinakuwa developed. Lazima uwe na upitie mahali fulani ili izaliwe tabia fulani. Sasa wakati mwingine kuna tabia ambazo zinahitajika kwetu kwa ajili ya makusudi na zinamfanya Mungu atupitishe mazingira fulani. Kwa hiyo mahali ulipozaliwa na mahali ulipoishi pana connection na lile kusudi. Na lile kusudi. Kuna mtu namfahamu ambaye leo hii analitumikia kusudi lake la kutunza watoto yatima na vitu kama hivyo. Nitaeleza labda vizuri zaidi mbele, lakini liliendana na familia aliyoishi. Kuna mazingira fulani aliishi ndani yake ambayo yalimpelekea kuamsha hicho kitu. Unajua kuna vitu vingine havitaamshwa ndani yetu mpaka tupitie mazingira fulani, mpaka tupitie mazingira fulani. Mwangalie Daudi, yes, Daudi. Kuna mazingira fulani alipitia ndio aliamsha kusudi lake. Kwa maana yake alipozaliwa Daudi, mahali alipolelewa, mazingira aliyolelewa yalikuwa na muunganiko wa moja kwa moja na kusudi lake. Kwa sababu yale mazingira ndio alimfanya awe mchungaji. Kwa hiyo alizaliwa kwenye familia ya wale watoto na maandiko yasemi wazi, lakini ukiangalia wazi ni kwamba mazingira ya Daudi yalikuwa yana utofauti na mazingira ya watoto wenzie. Kwa hiyo alilelewa kwenye familia ambayo kuna namna ni kama vile alikuwa anatofautishwa, na ndio maana unaona amepelekwa kwenye kuchunga ng'ombe. Sasa kuchunga, kupewa jukumu la kuchunga sio tatizo kabisa, lakini unaona kuna tatizo mahali pale ambapo Nabii Samueli anakuja anasema watoto wako wako wapi? Alafu Daudi hayupo, wanapitishwa wengine, alafu baba yake ni kama amesahau, yani familia imemsahau. Maana yake kuna shida fulani ilikuwa kwenye mazingira ya Daudi. Hatuwezi kusema ni kitu gani, lakini kuna kitu fulani kilikuwa kwenye yale mazingira. Lakini ukiangalia ukuu wake Daudi, unagundua Mungu alimpitisha yale mazingira kwa makusudi kamili maalum. Kwa hiyo alipita yale mazingira. Kwa hiyo muda aliozaliwa Daudi na mahali alipozaliwa palikuwa pana muunganiko na kusudi lake, palikuwa pana muunganiko na kile ambacho Mungu amemuumba kukitumikia na kukiishi. Na ndivyo ambavyo tulivyo mimi na wewe. Acha kulaumu mazingira yako, acha kulaumu kule ulikopitishwa na Mungu, kwa sababu ukweli ni kwamba hatukuchagua tuzaliwe wapi. Unajua, ingekuwa ni mahali unapachagua, ungeweza kusema nilifanya wrong choices, nilifanya machaguzi mabovu, kuzaliwa kupitia familia hii, kuzaliwa kupitia ukoo huu, kuzaliwa kwenye kijiji fulani, kuzaliwa kwenye mji fulani kama au nchi fulani, nilifanya machaguo mabaya. Lakini mimi na wewe ni mashahidi ya kwamba hatukuchagua tuzaliwe wapi. Maana yake kuna kusudi kuu la Mungu ambalo liliruhusu tupitie hapo, kwa sababu hapo tulipopita pana muunganiko na kile ambacho tunatakiwa kukifanya mbele. Kwa anza kuangalia mahali ulikopita kwa jicho chanya, kwa jicho positive. Acha kujilinganisha kwamba oh, yule amezaliwa kwenye familia ya kifalme, yule amezaliwa kwenye familia ya kitajiri, yule amezaliwa kwenye ukoo wa rais, kwenye familia ya rais. Achana na hayo mambo. Mungu amekupitisha hapo. Mungu anajua kwa nini akupitisha hapo. Mungu anaweza akakukuza hapo, kwa sababu mahali ulipozaliwa, muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kile ambacho umebeba. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 mpaka wa 28 anasema akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao ili wamtafute. Akiisha, kwenye mstari tu wa 26 anasema akiisha kuwawekea Nyakati alizoziamuru na mipaka ya makazi yao. Kisha kuwekea mipaka ya makazi yao na nyakati alizoziamuru. Unaona hapa kuna vitu viwili, kuna mipaka ya makazi, nyakati alizoziamuru. Mipaka ya makazi, nyakati alizoziamuru. Kwa Mungu alijua mpaka wa makazi yako kwamba utapitia mpaka fulani, maana yake eneo fulani, na nyakati utakuja kwenye nyakati, majira fulani, majira fulani. Sasa nyakati kimsingi sio muda kwa maana ya saa, dakika. Nyakati ni vipindi virefu. Kwa kuna nyakati ambazo Mungu alijua utakuja duniani na ni kwa ajili ya kusudi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati. Mungu ni Mungu wa timing. Mungu ni Mungu wa nyakati maalum. Najaribu kufikiria ningezaliwa miaka 200 iliyopita, alafu nimebeba hiki kitu ambacho niko nacho sasa, kuna namna kingekuwa ni kigumu mno, lakini Mungu alijua nizaliwe miaka gani, alafu nipite chuo miaka gani, nipite shule miaka gani, kwa sababu mimi ninafanya huduma, lakini vitu ambavyo nilijifunza chuo vinanisaidia vinanipa wepesi kwenye kufanya hiki ninachokifanya sasa. Na wakati huo mimi naingia chuo sikuwa najua, nakumbuka tu nimemaliza sekondari, sijajua hasa nisome nini. Nikiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu akanizungumzia wazi kabisa kwamba nitakubariki kupitia kozi fulani. Alisema nitakubariki kupitia computer science. Kwa hiyo mimi kile kitu ndio kawa msukumo wangu wa kwenda kusoma, kutafuta computer science na kuanza kusoma na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona baadaye, mimi sijui hasa kama nitakuja kufanya hiki ninachofanya, lakini baadaye nakuja kugundua. Kwa hiyo unagundua kuna njia ya maisha ambayo Mungu anakupitisha, wakati mwingine anairuhusu upitie, ni kwa sababu ya kile ambacho umekibeba. Kwa hiyo Mungu alijua miaka fulani nikizaliwa, miaka fulani ndio teknolojia zitakuwa zimeanza, kwa sababu wakati ule sisi tunasoma 2004, 2001, 2002 mpaka 2005 hapo ilikuwa, kwa sababu mimi nimemaliza 2005 chuo, ilikuwa ni kama vile hakuna teknolojia za kiwango hiki, makompyuta yalikuwa ni makubwa, teknolojia hazikuwa hizi, lakini Mungu alijua na alijua kabisa wakati huu kutakuwa na aina hii ya teknolojia, na wakati huu ndipo Mungu atakuwa ameniita kumtumikia na nitafanya ninachokifanya kwa namna ambayo ninaifanya. Kwa hiyo Mungu anajua mahali ulipozaliwa na wakati uliozaliwa vina muunganiko na kile ambacho umeitwa kukifanya. Mungu akubariki sana. Hili ni darasa la kusudi na tutaishia hapa kwa sasa, afu nitaendelea kwenye sehemu inayofuata. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Ubarikiwe. Amen.